بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 26 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Fadlu al-Ashr al-Awakhir wa Lailat al-Qadr wa Ahkamu Zakat al-Fitr للشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. Jana tuligusia kuhusu hikma ambayo kwa ajili yake imefaradhishwa Zakatul Fitri, na leo biidhnillahi taala tutajaribu kuanzia jinsul wajib fil fitri, ay sadaqatul fitr. Na hapa tazungumzia kile chakula kinachotolewa katika zaka ya fitri. Sadaqatul fitr, jins ambayo hutolewa katika zaka hii, huwa taamul adamiyin, ni chakula kinacholiwa na wanadamu. Na hapa yatoka chakula kinacholiwa na wanyama, bimaana huwezi kwenda kuchukua wishwa ukautoa ndio zakatul fitri. Sema huu wishwa wacha nikawape kuku wale ndio zaka yangu, haiwezekani. Lazima iwe ni chakula ambacho chaliwa na wanadamu. Huwa taamul adamiyin min tamrin au burrin au urzin au zabibin au aqit, yaweza kuwa tende au buru au mchele au zabibu. Na zabibu zinazokusudiwa hapa ni zile kavu. Katika lugha ya Kiarabu kusema zabibu za kusudiwa zile kavu, Kiingereza waziita raisins, sio? Au aqit. Aqit huwa al-labanu al-mujaffaf, ni maziwa ambayo yamekaushwa. Ila ghairi dhalika min ta'ami bani adam, na vinginevyo katika vyakula vinavyoliwa na binadamu. Kama huku kwetu tuseme kwa mfano kilichozoeleka unga wa sima, unga wa ngano, mchele na nyinginezo katika nafaka zilizozoeleka. Wadalilu عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو صاعا من شعير، وكان الشعير يوم ذاك من طعامهم. ابن عمر أسمى رضي الله عنهما amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ya fitri, pishi ya tende au pishi ya shair. Shair Kiingereza waita bali, Kiswahili sijui yaitwa nini. Nasikia pia watu waita shair vile vile, na wengine huita ngano, lakini kuna tofauti baina ya shair na ngano. Kuna bali na kuna wheat, ni vitu viwili tofauti. Sasa hii ni bali, shair. Na shair ilikuwa ndiyo chakula kinacholiwa sana wakati ule. Na leo tuweza kusema kuwa chakula ambacho huliwa sana Mara nyingi huwa ni unga wa ngano au unga wa sima au mchele. Mara nyingi huwa katika vyakula hivi aina tatu ndio vyakula vilivyozoeleka zaidi. Kadhalika pia leo tuweza kusema maziwa ya unga, kama vile aqit ilikuwa ni maziwa ya kukaushwa yale, lakini leo huwekwa mpaka yakafanywa maziwa ya unga, pia waweza kutoa kama zakat alfitr. وقال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه: كنا نخرج يوم الفطر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام. Tizama hapa Abu Sa'id radhiyallahu anhu wasema tulikuwa tukitoa zaka ya fitri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'am, pishi ya chakula. Hakutaja aina gani ya chakula, kumaanisha kuwa chakula chochote ambacho huliwa watu wamezoea kukila waweza kutoa. Wakana taamuna, kisha akasema chakula chetu ilikuwa wakati ule ash-sha'ir waz-zabib wal-aqit wat-tamr. Tizama watu walivyokuwa wakila na afya, watu wakila shair ile bali, zabibu, na zabibu si zile ambazo zauzwa barabarani hapa, la, zile kavu. Na walikuwa wakila maziwa, tena maziwa yenyewe ya kukausha, na walikuwa wakila tende, walikuwa wakila tende. Hapa hakuna mandi, hakuna biriani hapa, hakuna mapilao, hakuna lolote. Hii ndio walikuwa watu wala. Waongojea sinia hivyo, waletwa sinia ya shairi hakula. Kimletea mtu leo labda atiliwe kwenye uji. Shairi leo ni kwenye uji, ile bali ile, nafikiri mshaona ule uji bali ile, naam, oats waita hivyo, sio? Lakini si ndio hiyo bali ile. Na zabibu zatiwa kwenye keki moja moja hivi kwa mbali, sio? Na tende huliwa Ramadhani mpaka Ramadhani, na tende ndio huliwa, lakini siku zilizobakia peremende, mandi, biriani ndio vyakula vyetu. Ndio maana hatuwezi kuwa sawa kama wale wazee wa zamani. Mwajua nini? Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa na nguvu sana, mpaka akifuturu ufuturu na mkewe, hafuturu na tende. Namna alivyokuwa na nguvu. Masahaba walikuwa na nguvu kweli. Nenda kasome tarehe Ibn Umar utamjua ni nani. Mtu afuturu na mkewe, yani aongojea wakati wa iftari afuturu na mkewe, kwa nguvu walizokuwa nazo, kile chakula wanachokula afya tupu na kazi wanazozifanya. Lakini siku hizi mpaka waganga pia watutezea, waandika nguvu za kiume, kwa sababu wajua huku kwenye mujtama balaa tupu, sio? Ndio maana huandikiwa mambo kama, wajua waganga uwerevu wale, sababu wajua namna gani ya kuwachezea watu katika mujtama. Angalia vitu vinavyoandikwa pale, kweli ni matatizo ya watu. Sisi siku hizi kesi zetu nyingi, kwa sababu koti hazimalizi kesi, yawekwa pale nguvu za kiume. Mimi mmeona, msione nafanya mzaha, mmeona Kisumu siku moja tulikwenda dawa Kisumu ama wapi sikumbuki, hii sehemu za bara ya Kisumu nafikiri. Mganga amelisti katika listi yake ameandika visa. Visa si mae visa, visa ile ya kusafiria, VISA visa. Sasa watu wa nini kwenda kwa maagent hawa wa nini? Mganga pia atoa visa. Nafikiri kwa sababu kule watu walikuwa wataka safari sana, ameandika visa, sijui visa ya kwenda wapi, lakini visa pia imewekwa. Wallahu almusta'an. Tayib, songe mbele. As-saa, tukisema saa ambao ni pishi, arba'atu amdadin, ni vibaba vinne. Walmuddu, na kibaba kimoja hupimwa vipi? Hafnatun bikaffai ar-rajuli al-mu'tadil al-kaffaini, ni kuchukua kwa mkono wa kwanza na wa pili ushikanishe, uchukue hivi uteke kile chakula. Mtu ambaye mkono wake ni wakati na kati, yani bimaana si mkubwa wala si mdogo sana, wakati na kati. Kwa hivyo kwa mfano akichukua tende atachukua 1, 2, 3, 4, Hiyo ndio inaitwa nini? Saa, yani vibaba vinne ndio saa moja. Na hii ukiangalia vizuri ni katika miongoni mwa dalili ya kuwa pesa hazitoshelezi mtu akitoa zakatul fitri, kwa sababu ukiangalia vibaba, kibaba cha tende bei yake itakuwa sawa na kibaba cha ngano? Haiwezi kuwa sawa. Lakini Mtume صلى الله عليه وسلم sa'am au alitoa amri kwa sa'am min tamrin au sa'am min sha'irin au sa'am min kadha. Ingelikuwa pesa za tosheleza angesema sa'am min tamrin, pishi ya tende au iliyo na kima ya tende. Bimaana ukienda kwenye shair haitokuwa saa, pengine itakuwa zaidi kwa sababu kima yake si sawa na nini na tende, au yaweza kuwa kima yake iko juu zaidi kuliko tende, kwa hivyo itakuwa kidogo. Lakini Mtume صلى الله عليه وسلم hakusema hivyo, ametaja ni chakula. Na hapa ndio utaona kosa la wengi katika watu leo ambao watoa pesa badala ya chakula, kama tutakavyozungumzia huko mbele. Qala wantabih, almuddu an ta'khudha bikaffayka mil'ahuma. Mudd, kibaba hicho ni uchukue kwa mikono yako miwili yakiwa yamejaa, yani ujaze mpaka juu hivi kiasi ambayo waweza kujaza, kisha uweke. Fahadha muddun arba'atu amdadin saa. Hii ndiyo mud, kibaba. Ukitoa vibaba vinne ndiyo yajapishi moja. Na ndiyo maana wanaovyuoni wakakhtalifiana katika kilo, kwa sababu kipimo hichi si sawa na kipimo cha kilo. Bimaana yule ambaye atachukua kipimo hiki katika tende, uzito wake utakuwa tofauti na yule aliyechukua katika shair, na uzito wake utakuwa tofauti yule aliyechukua unga ngano. Sio, mnifahamu? Mtu achukue hivyo hivyo mikono minne, 1 2 3 4 tende, kisha achukue mfano wake unga wa sima, uzito utakuwa sawa? Hauwi sawa. Na ndio maana hapa wakakhtalifiana, nasema wanaovyuoni katika suala hili. Wengine wakasema ni kilo 2 kasorobo, wengine wakasema ni kilo 2 unusu, wengine wakasema 3 kasorobo. Ingawa mara nyingi usema ukitoa kilo 3 kwa mfano utakuwa umetoka kwenye nini? Khilaf, na umetoa ziada, alhamdulillah. Na si tofauti kubwa baina ya kilo 2 tuseme na nusu ama kilo 3, si tofauti kubwa. Kama tulivyotaja, la yujzi'u ikhraju ta'am albahaim, haitoshelezi mtu kutoa chakula cha wanyama. Tuseme kwa mfano akaenda akanunua chakula cha wanyama akawapa wanyama wale, hiyo haitoshelezi. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faradhaha tu'matan lilmasakin la lilbahaim, kwa sababu Mtume sallallahu ameamrisha itolewe iwe ni chakula kwa maskini wala sio wanyama, ni maskini ndio wanaosaidiwa. Kwa hiyo usiende kutafuta ngano broken kwa mfano, ukatafuta mahali kuna ndiwa hawa, ukalisha ndiwa wakala mpaka wakamaliza wakaenda zao, ukasema alhamdulillah mimi zaka fitri yangu shatoa. Umempa nani? Nimewapa ndiwa. Lazima iwe chakula ulichopewa nani? Wanadamu maskini wanaostahiki ndio wanaopewa. Wala yujzi ikhrajuha min athiyab, kadhalika haitoshelezi kutoa nguo ukasema hizi nguo mmezitoa ndio zaka yangu ya fitri, hata ikiwa bei yake ni ghali kiasi gani, nguo haitoshelezi. Walfurush walawani, mtu akachukua matandiko akatoa kama bedishiti yale akayatoa, ama akatoa vyombo vya jikoni aganyiza glasi, glasi moja moja tukua hii bei yake ghali, waganyiza glasi, ama aganyiza mabakuli, hii haitoshelezi. Na nyinginezo katika au vitu vinginevyo ambavyo si chakula, maadamu si taam al-adamiyin haichukuliwi kuwa ni zakatu alfitri, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faradhaha min at-ta'am fala tata'adda ma ayyanahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu amechagua ni chakula, usizidishe zaidi ya vile alivyochagua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usiseme kuwa watu sasa wahitaji nguo kwa sababu sikukuu, wacha mimi nitoe nguo.
Sawa, hakuna shida ukitoa nguo, lakini itakubidi na utoe na nini? Chakula, kwa sababu ile nguo haihesabiki kama ni zakatul fitri. Umeeleweka hapo sio? Tayeb. Hal yujzi'u ikhraju zakati alfitri qimati at'am? Je, mtu akitaka kutoa qima, pesa badala ya kile chakula, tatosheleza? Naomba hilo swala nje nilizungumzie kesho insha Allah taala kwa ukina biidhnillahi taala. Je, yajuzu kutoa zakatul fitri senti? Pamoja na kwa tushasema kuwa haijuzu, lakini tutalieleza vizuri biidhnillahi taala katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.